Sekondari hii mwalimu ilianza kujengwa mwaka gani?
2007 2000.
2007, leo ni 2019, imepita miaka mingapi? Miaka 10 na ngapi? Kwa hiyo Rais Magufuli alipoingia madarakani mwaka jana, mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya tukaja hapa tukahakikisha wazazi wenu wanaijenga hii sekondari, maana ilikuwa na majengo mawili tu yale pale. Lakini pia idara ya elimu ikahakikisha kwamba sekondari hii inasajiliwa, na zamani ilikuwa inaitwa Ntatepa, si ndio? Sasa hivi inaitwa nini? Kwa nini inaitwa Miyula Sekondari wote? Lakini zamani ilikuwa inaitwa Ntatepa. Ntatepa maana yake nini? Zamani hii shule iligewa jina la mlima, hapo kuna mlima unaitwa Ntatepa. Kwa hiyo ilipojengwa shule wakasema itwe sekondari ya nini? Lakini tukasema kwa nini tutumie jina la mlima kuita shule wakati shule zote za kata zina majina ya nini? Ya kata zao. Kwa hiyo tukaibadilisha tukasema iitwe na isajiliwe kwa jina la Miyula nini? Sekondari. Elimu bila nidhamu ni sifuri. Kwa hiyo nimekuja kuwataka nyie muwaheshimu walimu wenu, mfanye kazi kwa bidii, msome kwa bidii. Lakini jambo la mwisho, sasa hivi mimba zimekuwa nyingi kwa wanafunzi wa sekondari. Na nyinyi hapa tumemwambia mkuu wa shule kila baada ya miezi 6 wasichana lazima wapimwe ujauzito. Wasichana mpo? Mnanisikia? Kwa hiyo achaneni na waendesha bodaboda wale. Nimeshawaambia wakiwataka wasichana wawatafute Wasimbe, sio nyinyi. Ukiwa na umri wa miaka 18 ukamtia mimba mwanafunzi wa shule mwenye umri wowote ule, wewe unatakiwa ufungwe jela miaka 30. Lakini yule mwanafunzi aliyepata ujauzito akiwa chini ya miaka 18, ana miaka 17 ama 16, kwa hiyo unaongezewa kosa namba 2 la ubakaji, na hilo kosa unatakiwa uhukumiwe jela miaka mingapi? 20. Kwa hiyo 20 jumlisha 30 ndio maana akafungwa miaka mingapi? 50. Lakini pia wanafunzi msiwatelekeze. Sisi tungetelekezwa leo tusingekuwa hapa. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya inspection usiku wa manane, tunakagua pale Lugoba sekondari pale, tumepanga kwenye nyumba vijijini kule, lakini tunaweka utaratibu saa 1 mpaka saa 4 prep time. Kwa hiyo wanatoka kijijini kule wanakuja hapa kusoma, kwa sababu sasa hivi serikali inaleta umeme na nyinyi hamjaletewa umeme, sio?
Ndio baba.
Kwa hiyo kinachotakiwa, kwa sababu hamna OC yenu, hamna capitation, tutamwagiza mkurugenzi kupitia idara yake ya elimu sekondari mfungiwe umeme hapa.
Sawa, tunashukuru.
Mtakapofungiwa umeme, hatuwezi kufaulisha kama tutakuwa na utaratibu watoto watoke mtaani kusiko na umeme waje kuwa wanasoma hapa wapi? Shule. Kwa hiyo wanakuja hapa saa 1 usiku, mwalimu wa zamu na viranja wanafanya rokoo, wanaingia madarasani prep time, wanatoka hapa saa 4 usiku kwa sababu kijiji kiko karibu hapa. Kwa hiyo wanarudi majumbani. Sisi tumefanyiwa hivyo na mpaka leo mnatuona tumekuwa kwenye elimu hiyo. Kwa hiyo huwezi ukasema shule hizi za kata haziwezi kufaulisha, ni mipango tu. Lakini sio lazima iwe boarding ndio watu waweze kufanya nini. Lakini serikali imesema, kwa mfano hawa wazazi wote hapa ni wakulima na wilaya yetu ni kilimo kikubwa sana. Kama wazazi wenyewe watakubaliana wakasema tunatoa debe 2 za mahindi na debe 1 maharage kwa mwaka, mkaweka store, pia mnaweza mkatafuta mpishi wa shule akawa analipwa kupitia capitation hiyo kidogo, wakawa wanakula chakula wapi?
Shule.
Shuleni mchana. Ama hata mnaweza mkaanza hata na programu ya uji. Kwa sababu kwa hiyo kinachotakiwa wazazi wenyewe kupitia kamati ya wazazi wakubaliane, kwa sababu watoto wengi wanakuja hapa shuleni wakiwa hata uji hawajafanya nini, hawajanywa, na mazingira haya mnavyoyaona hata kwa kununua maandazi hakuna. Kwa hiyo nafikiri lazima pia kama staff mkae mjipange kujadili mikakati extra ambayo inaweza ikaifanya shule kufanya nini, ku take off.
Lakini zaidi ya yote ni kushukuru wewe kama mkuu wa wilaya Na mkuu wa mkoa. Mimi sikuwepo, lakini nimefika, nimeona, kwa sababu katika kupitia taarifa za shule nimeona ushiriki wako, nimeona ushiriki wa mkuu wa mkoa kwa kiwango kikubwa, pamoja na wadau wote wa elimu ikiwepo ofisi ya mkurugenzi pamoja na maafisa elimu.